Na mtazamaji, huku msukosuko na mvutano wa kisiasa ukiweza kushika kasi sasa hivi, kinara wa chama cha NARC Kenya na wa Azimio Martha Karua ameweza kutoa ushauri wa bure kwa Rais William Ruto sasa hivi, akimtaka aweze kufanya hivi kwa Uhuru Kenyatta. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party wa 2022 mgombea mwenza wa urais Martha Karua ametoa changamoto kwa Rais William Ruto na washirika wake kuweza kumruhusu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kufurahia kustaafu kwake badala ya kuhangaishwa naye. Akiongea katika mahojiano ya kipekee na jumba la habari la ndani, mbunge huyo wa zamani wa jimbo la Gichugu alidai kuwa utawala wa sasa umekuza tabia mbaya ya kulaumu kila kitu kwa rais huyo wa zamani, na sasa anamtaka Ruto aweze kumfuata Uhuru chini ya maji, yani kisirisiri, na aweze kumwomba ushauri. Kulingana naye, wanafanya ionekane kana kwamba Uhuru ndiye kila kitu na hawawezi kufanya bila yeye. Aliwashauri kwenda kwa rais wa zamani na kutafuta ushauri wa bure wa jinsi ya kutawala. Kulingana naye, ni kwa njia hii tu ambapo utawala wa Kenya Kwanza utamshinda rais huyo wa zamani. Nikirejelea taarifa hiyo kupitia Citizen TV kama unavyotazama kwenye skrini yako, Martha Karua said, "We need to let President Uhuru enjoy his retirement. If people are unable to think beyond him, why can't they consult him? The Kenya Kwanza regime should go to him politely and ask him how to govern so that they can get over this thing." Je, mtazamaji unamuunga mkono Martha Karua? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi.